Mkutano wa 38 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC umemalizika leo katika mji wa Windhoek, Namibia, ambapo wakuu wa nchi na serikali wa SADC kwa kauli moja wamemteua Dr. John Magufuli, Rais wa Tanzania, kuwa makamu mwenyekiti wa SADC kwa kipindi cha Agosti 2018 mpaka Agosti 2019. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye amemwakilisha rais katika mkutano huo, ameishukuru Jumuiya ya SADC kwa imani kubwa aliyoionyesha kwa Tanzania katika jukumu hilo. Ivona Kamuntu anasimulia zaidi.
Tanzania imeteuliwa kushika nafasi hiyo kufuatia utaratibu wa kawaida wa mzunguko wa uongozi baina ya nchi wanachama wa SADC, ambapo itaongoza kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Agosti 2018 hadi Agosti 2019. Kufuatia uteuzi huo, Rais Dr. Magufuli atapewa rasmi jukumu la uwenyekiti wa SADC katika mkutano mkuu ujao wa 39 utakaofanyika Tanzania mwezi Agosti mwakani. Viongozi wengine walioteuliwa katika uchaguzi huo ni pamoja na Jamhuri ya Namibia kuwa mwenyekiti wa SADC kwa kipindi cha Agosti 2018 hadi Agosti 2019. Troika ya SADC kwa kipindi cha Agosti 2018 na Agosti 2019 itaundwa na Jamhuri ya Namibia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Afrika Kusini. Pamoja na mambo mengine, Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya Rais Magufuli anafafanua utiliwaji wa saini uliofanyika katika mkutano huo.
Tanzania tukachukua fursa ya kutangaza dawa yetu ambayo tunaitengeneza pale Tanzania ambayo inaua vidudu mbu, vidudu vinavyotengeneza mbu, na sio mbu tu wa malaria, lakini mbu wa aina zote wanaosababisha Zika, ile Nile fever, matende na maradhi mengine.
Mbali na hayo, pia Tanzania imeridhia kuwepo kwa marekebisho ya katiba ya vyombo vya polisi, lengo likiwa ni kuwiana kwa utekelezaji wa maamuzi ya viongozi wakuu wa Troika.
Lakini pia tumepitisha protokoli ya maboresho ya kuingiza kamati ndogo ya wakuu wa polisi katika ile utatu wetu katika Troika organ, maamuzi yao yawe yanafanana na yale yaliyoko katika Troika organ kubwa.
Lakini ni nini hasa manufaa ya nchi kuwa miongoni mwa wanachama wa SADC? Balozi Dr. Augustine Mahiga anaeleza.
Ni kwamba SADC muhimili wake ni maendeleo. Baada ya ukombozi, na nchi hizi sasa zinakwenda katika mwelekeo wa maendeleo, moja ya mihimili na kipaumbele cha SADC ni kuzisaidia nchi hizi kupata maendeleo.
Aidha, mkutano wa 38 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kwa pamoja umekubali ombi la Jamhuri ya Serikali ya Komoro kuwa mwanachama rasmi wa jumuiya hiyo.